Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Kimindorosi uliopo kata ya Olasiti. Ni miongoni mwa kata zilizopo katikati ya jiji la Arusha na ni mtaa ambao uko katikati ya jiji la Arusha. Ni kilomita chache tu kufika kwa Mrombo, kilomita chache kufika mjini. Lakini shida iliyoko hapa ni tatizo la maji. Kwa zaidi ya miaka 6 hawana maji. Inashangaza kidogo ukiambiwa jiji la Arusha kuna maeneo ambayo hayana maji kabisa. Na kaeneo haka ambako hakana maji kameunganika na barabara East Africa. Tumezungumza na wananchi wa eneo hili, wanaeleza kwamba wanashangazwa na kitendo cha viongozi wao kutowasaidia, kwa sababu wanasema mwenyekiti hawasaidii, diwani hasaidii, lakini vile vile viongozi wakitaka kuja eneo hili, kama wamekuja kwenye ziara hapa Olasiti, huwa hawaleti maeneo haya, wanawachepusha maeneo ya pembeni. Mbunge eneo hili hajawahi kufikishwa eneo hili la Mlimani. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba maji ambayo yalivutwa kwa ajili ya kituo wananchi wanufaike, maji hayo yamechukuliwa na kanisa, jambo ambalo wanashangaa. Lakini kwa upande wa AUWSA wao wanasema kwamba eneo hili ni ngumu kupanda maji kwa sababu hakuna pampu, wanatumia maji ya mserereko. Sasa swali la kujiuliza, hayo maji yaliyoko kanisani yenyewe yamepandaje? Kwa sababu ni mlimani zaidi ya hapa. Majibu haya yanajibiwa na meneja msaidizi wa AUWSA akieleza kwamba jambo hili kesho watatuma watu wa AUWSA kwa ajili ya kufanya tafiti ili kujua, lakini miaka 6 wananchi hawana maji.
Sisi kama AUWSA hilo jambo kweli liko mezani kwetu, limetufikia, na kama miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalishughulikia, kwa sababu ukiangalia eneo hilo tunapeleka maji kwa njia ya mserereko, kwa maana ya gravity, hatutumii pampu hapo. Kwa hiyo na wenyewe wako kwenye muinuko kiasi kwamba maji yanashindwa kufika yenyewe. Kwa hiyo solution ya kwanza ilikuwa tumeweka hapo kituo kwa ajili ya kuchota maji angalau wasifate maji mbali sana, lakini limekuja tena kwa upya kwamba kuangalia kama kuna uwezekano mwingine wao kupata maji. Kwa hiyo tutakuja field kwa mara nyingine kuangalia hayo mawazo ambayo wananchi wanayatoa ili tuweze kuyafanyia kazi kwa haraka zaidi.
Ambapo sasa ni lini labda mnatarajia kufanya hilo?
Kesho tutafika site kwa ajili ya kuangalia hayo mawazo ya wananchi na tutayafanyia kazi mara moja, kwa sababu sisi dhamira yetu ni kumtua mama ndoo kichwani. Hatutamani kabisa wananchi wapate shida ya maji. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kufanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba anapata maji vizuri. Kwa hiyo tunaomba
Mkishatuma wataalamu hao kuja kujiridhisha, labda ni muda gani sasa wasubirie maji yanapatikana?
Ya baada ya kupata sasa hayo mawazo yao, tutaangalia niseme solution ya haraka. Baada ya hapo sasa tunaweza tukatoa tamko, kwa sababu kwa sasa bado hatujafanya vipimo, hatujafika field kuona hayo mawazo ya wananchi, inakuwa ngumu kusema ni lini, lakini naomba niwaahidi kwamba itakuwa ni mapema sana kutokana na aina ya solution ambayo tutaiangalia kwamba inafaa kutumika hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba waendelee kuvuta subira, sisi tunaifanyia kazi mapema, sababu hapo wako mjini na minyumba ambazo ziko mjini wanatakiwa wapate maji majumbani.
Wana miaka 6 tangu wakose maji haya.
Na ni kweli kama nilivyokuwa nimekueleza, changamoto ya kwanza ilikuwa ni eneo ambalo liko kwenye mwinuko, na hapo hatukuwa tunatumia pampu yoyote, maji yanaenda kwa mserereko, ndio maana imekuwa shida sana kuyafikisha maji kwenye huo mlima.
Okay.
Lakini tunaomba tuahidi kwamba tunalifanyia kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba tunaangalia solution ambayo itakuwa ni rahisi zaidi na nyepesi ili tuweze kuwapatia maji.
Jina yangu naitwa Dennis Alcheraus. Shida yetu ni kwamba tumepata shida sana hapa. Unajua tuna bomba linapita Lolmuro, mtaa wetu. Tumelipasua sana. Tumekuwa tunaenda tunalikata hilo bomba ili tupate maji kwa sababu hatuna maji. Na Olmuro wakifika wamekamata wake zetu, wameshawapiga vichulo, washaruka ruka vichura hapa, shapasua ndoo zetu, wake zetu wameenda kuchota maji. Kwa hiyo shida ya maji ni kubwa, lakini pia kuna kitu ambacho hawajakizungumza. Tunatumia gharama kubwa. Mimi nina watoto, nina familia. Maji tunanunua maji kwa kutumia guta, na maji ya guta hayana usalama, hatujui hata yanachotwa wapi. Wao wanatuletea tu, hata watuletea bomba, madumu masima safi tunaletewa. Kuna mtu anatumia 100,000 kwa mwezi.
Mimi pamoja na familia yangu kuwa ndogo, maji ya 40,000, 50,000, hapo nimejibana. Jamani, mwananchi na hicho kipato cha sasa kama wanasaidia wananchi, mwananchi wa hali ya chini anapata wapi maji? Kwa hiyo tuna shida sana ya maji. Na juzi juzi mimi niseme kwamba balozi wetu tunamshukuru kwanza. Balozi ndio amekuwa kama diwani wetu, ndio amekuwa mwenyekiti wetu. Shida ya huku, yani sio shida tu tumeanza tu ni ya maji, hata nguzo za umeme tumezifuata sisi wenyewe. Hizi nguzo unazoziona za umeme, yani sio kwamba tumeletewa hivi unavyoziona mpaka tufuatilie. Kwa na maji tunaomba kama ambavyo tumeyafuatilia watuletee maji, kwa sababu bado pia kuna viwanja na bado watu wanaendelea kufanyaje? Kujenga. Tunapata shida sana kusaga. Kwa hiyo mkuu wa mkoa popote alipo anasikia taarifa hii atusaidie. Mama Samia atusaidie. Na viongozi wote wanaohusika na hii hali watusaidie. Mbunge wetu hawampitishagi huku. Na wakijua kwamba hapa tu anapita na kuna shida, watampitisha mbali. Kama Makonda nilivyosikia juzi anazungumza. Wanasema kwamba anaenda kwenye miradi, wamepeleka kwenye miradi tofauti na ambayo alitakiwa apelekwe. Kwa hiyo tunaomba sisi kama ikiwezekana basi afike huku. Na haya majibu ya injinia ambayo tumeyasikiliza, injinia ni muongo kwa sababu ishafika hapa akasema maji hayatapanda huku. Umeona? Akasema yakipanda tumpe laki. Sasa aje tumlipe laki yake, maana yamepanda. Aje atupe laki yetu, maana maji yamepanda pale. Sasa tunahitaji afanye njia yoyote. Kama hawezi, wamlete mtu kutoka Kigoma huko, wamlete kanda kutoka kanda ya ziwa. Kama maji yametoka ziwa Victoria yameletwa, na si hata kama ni pump basi waipump kwa ajili yetu. Watuletee maji. Tutaishije huku bila maji? Tunataka tufuge na sisi. Waache ujinga wao, hata sisi waweza bana kama tuyasoma.
Shida ya maji ni kubwa kabisa, ni sio kitu cha kuuliza kusema kwamba iko kiasi gani. Wananchi tunateseka. Tumejitahidi tukufuatilia maji huko idara ya maji mpaka tukawaomba kituo. Tukapewa kituo cha maji kile pale. Kile kituo tulipandishiwa maji, tulipewa nchi moja. Yani bomba limewekwa nchi moja. Wakatuambia kwamba hili bomba halivutwi. Yani mtu yeyote asitoboe. Ni kituo tumewapa kwa ajili ya wananchi, kiwasaidie nyie mpaka hadi pale tutakapopata nani mahali pa kuweka tenki ili wananchi wote wajipatie maji. Bomba letu tumekaa, baada ya muda ikupita hata miezi mingapi, tukaona kanisa lile pale wakasema kwamba wameruhusiwa wenyewe kutoboa pale na idara ya maji. Kanisa wakaja wakatoboa maji wamepeleka kwao. Sasa maji yenyewe hayatoki. Yaani unaweza kukuta ndani ya mwezi mnaweza mkapata maji mara tatu mara nne. Hayo maji yenyewe yakitoka ni usiku saa 7 za usiku. Yaani tunafanya kuyavizia. Yakitoka hiyo saa 7 ukae pale ndio watu mwanze kuamshana, jamani maji yanatoka yanatoka, mbahatishe hapo. Hapo sana sana si utaamsha watu 5 6 na watakao bahatisha kuchota. Watakaye kosa asubuhi wanamke watoke kunyooka na mabarabara kwenda kutafuta maji huko. Haya, hilo nalo pia litakuwa ni tatizo kwa sababu yale maji si nchi moja, hayafai kugawa. Hawa wameshagawa pale. Yakitoka bomba hili kanisani hayatoki. Yakitoka kanisani kwetu sisi hayatoki. Hapo hapo imetokea sasa mgogoro sasa hivi tunanyang'anyana na kanisa. Kwa sababu tukifungua sisi pale wao si hawapati. Ukifungua labda pale mtu amejitokeza, watu wamechota chota, wengine wanachota na vitenki manyumbani mwao. Kwa hiyo mtu anachomeka mpira pale ili apeleke maji nyumbani kwake. Ameshachomeka mpira wake, mtu anaenda zake kukaa nyumbani kwake anasubiria maji yajae tenki ili achomoe sasa ampe na mwingine. Kanisani wanakuja wanafunga ili maji yaende nani huko kanisani kwao. Unakuta mtu anakaa anajikuta saa 7 saa 8 maji hakuna, yamekatika. Tunaanza kupigiana simu, jamani, mbona maji yetu yamekatika? Kile kituo kiukweli mimi ndo ninachokisimamia. Mbona maji yamekatika? Naambia wenyewe maji yatoke saa 7 afu yakatike saa 8 au saa 9? Hapana. Haya maji kawaida kukatika ni saa 12. Unarudi pale kwenye mita, ukienda kufungua unakuta palifungwa saa nyingi. Yaani ukifungua maji yanaanza tena kutoka. Kwa hiyo nimetoka kama vile mgogoro juzi. Juzi kushinda jana. Yule mama amevunjika mguu yule, katenguka mguu. Kwa sababu hiyo hiyo amechomeka mpira kanisani wakaja wakafunga. Arudi mama watu kuja kuangalia sasa mpira ule umechomoka, ananiita eti maji yamefungwa. Mimi naamka niende nikamfungulia yale maji, tukafungua kule maji akaanza kutoka. Sasa arudi kwenda kulala mama watu, ateleze apigize mguu huo hapo sasa hivi anauguza. Tulimpeleka Murieti saa 11 ya asubuhi. Yote ni kwa sababu ya mgogoro wa maji. Ukipigia viongozi, mimi mwenyewe nikiwa kama mjumbe kwenye mtaa huu, niliongea na mwenyekiti wangu wa mtaa Severe
Mtaa hapa ni nani?
Moses Severe, sijui hivyo hivyo. Severe, jibu alilonipa kipindi hicho, maanake kipindi hicho tulijaza fomu tukapeleka ofisini, tuliambiwa tujaze wananchi wote hapa, tukajaza fomu tukapeleka ofisini. Baada ya muda kuja kufuatilia, mwenyekiti anakuja anatoa majibu kwamba fomu zimepotea pale ofisini. Sasa fomu zimepotea, kwa hiyo tunafanyaje mwenyekiti?
Kwake hakuna mlango.
Kuna milango na madirisha mwandishi. Huko kuna pale ofisini kuna milango na madirisha yake, lakini fomu zilipotea. Tukakaa kusubiria wakati wa Bwana tena ufike ili tuone kwamba maji tutafanyiwa nini, hakuna. Mwisho wa yote jibu nisikie naongea na mwenyekiti mimi. Namuuliza tu kwa mwenyekiti sasa kuhusu swala la maji sisi tunafanyaje, manake tumejaza fomu, mmetuambia fomu zimepotelea ofisini. Sasa hivi hatuna maji, sisi tunateseka. Mwenyekiti akasema kwanza nyinyi mnasumbuka tu bure, maji yatawezaje kupanda mlima? Maji yapande mlima aje kule hivi nyinyi mmeshaonaga wapi? Nikamwambia mwenyekiti, tumeishi kwenye milima na mabonde. Tumeolewa wengine huko Upareni, huko Same huko. Yaani ukienda kwanza kufika nyumbani mwenyewe unawaza unapandaje kwenda nyumbani. Lakini ukifika nyumbani bomba liko pale. Limetoka huko chini likapanda hapo juu. Ndio sehemu hapa kuna mlima hapa kusema kwamba maji yanashindwa kupanda.
Labda maji ya Arusha yanaogopa kupanda.
Itakuwa. Kutoka hapo eti baada ya muda ndo tukafuatilia sasa tukapata kile kituo. Tumepata sasa kile kituo, kwani si ilikuwa waone aibu wao kama viongozi kwamba hawa wananchi tulikuwa tunawakatisha tamaa hivi na hivi, lakini wamejitahidi mpaka hadi hapa hivi wameweza kuvuta maji kituo kile pale wanacho. Basi tuwatafutie hata hilo tenki tuliloahidi likae pale juu ili wapate maji sasa kwa wote, wavute na watu majumbani mwao. Kuna mtu anayejisumbua baba? Yaani kikweli swala la maji hapa limekuwa ni shida, imekuwa ni tatizo, ni kilio, na mwisho wa yote tutakuja kuuana.
Na mbona kaeneo kenyewe ni kadogo sana kama
Ni kadogo sana. Ni kadogo sana, lakini viongozi wetu sisi ndio wamelala. Yaani hawajali, hawatujali sisi kama wananchi. Huyu mwenyekiti mwenyewe sisi hatujui. Yaani hatuelewi kwa sababu hatujawahi kukosana na mwenyekiti. Ili useme kwamba huyu mwenyekiti labda mlishamleteaga fujo wenyewe wananchi hapo juu kawafanyia nini, haijawahi tokea. Huduma hatupati. Yaani mwenyekiti hata umuite kwenye tatizo gani bwana, sisi hatusaidii, hatusaidii tu yani.
kauli yenu sasa kama wananchi ni ipi?
Tunataka huduma. Tunataka huduma ya maji, tunataka tuletewe maji hapa. Yaani watupe tu jibu kwamba tutapata maji sisi lini, ili na sisi tuishi kama vile wananchi wengine wanavyoishi, kwa sababu na sisi ni wananchi wa Arusha hii, sisi ni wananchi wa Kimindorosi, kata hii ya Olasiti. Tunahitaji huduma kama wananchi wengine. Wakifika kwenye kupiga kura, sisi ni wapiga kura kama wapiga kura wengine. Tunahitaji hizo huduma.
Wewe umesema mjumbe, kwa hiyo wakati wa kura mtakuja tena kuomba kura hawa ambao hamwapi maji.
Kuja kuwaomba kura zinakuja kuomba kama kawaida. Yaani wakati huo ndio tutakapotoa hizo ahadi kwamba tutaleta maji.
Kwa hiyo kauli yenu sasa ni ipi? Mnawasilisha kwa kiongozi upi?
Sisi tunawakilisha kauli yetu kwa mkuu wa mkoa. Tunaomba mkuu wa mkoa atusaidie hili swala. Mheshimiwa Makonda, popote pale ulipo utakaposikia au kuona taarifa hizi, tunaomba. Tunaishi mtaa wa Olasiti, kata sijui mtaa wa Kimindorosi, kata ya Olasiti. Tunakuomba baba yetu utusaidie tupate maji na sisi hapa mtaa wa Mlimani.
Kwa hiyo huku mna viongozi mizigo.
Tena magunia ya misumari, naomba nitumie kauli hiyo nzito kabisa. Gunia la misumari kiasi kwamba ukilibeba linakutoboa mgongo.
Hawajali maslahi ya wananchi.
Hawajawahi kutujali kwa lolote, hawajawahi kutujali.
Majina anaitwa Amina Huseni au Mama Hidhiri. Kero letu ni hili la maji. Na kinachotushangaza ni kwamba tuna viongozi wetu, tuna mwenyekiti, tuna diwani, lakini bado tunateseka na changamoto ya maji. Hatujui ni kwa nini tuteseke na maji na wakati tuna viongozi. Tutaka kujua sisi sio raia wa Tanzania au
Na tatizo hili la maji tangu mjenge hapa ni kwamba labda hamuonekani, labda hizi nyumba hazionekanagi kwamba zinahitaji maji.
Nyumba zinaonekana na viongozi wanakuja mpaka hapa kwenye misiba wanahudhuria, na wakija kwenye misiba nadhani wanakuja tu pengine kwa ajili ya kuongelea maslahi yao, sio kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Na hili tatizo la maji sasa mnapata wapi maji sasa?
Maji kuna wale ambao wana maguta, unakuta kama mtu anaweza kununua guta la maji, wanaenda kuchota huko na kuchota wao na kutuletea kuja kutuuzia sisi huku maji.
Huku kiongozi gani aliyekufika akazungumzia swala la maji?
Diwani alishakuja tukalalamika maji, mwenyekiti ameshakuja tukazungumza sasa kuhusu maji, lakini ndio kama hivyo.
Mbunge amewahi kufika?
Mbunge wakati huo Gambo alikuwa ndio wakati huo alikuwa mkuu wa wilaya, yeye alifuata pia kueleza, lakini hakufika hapa. Alipita kule akazungushwa na viongozi wengine nyuma mlima kule akatokomea. Ina maana huku hakuletwa. Ina mwenyekiti alizungushwa kule akampoteza huko nyuma.
Kwa hiyo Gambo akitaka kuja hapa anazungushwa.
Alizungushwa huko ndio sasa yeye ni kiongozi mkubwa. Kwa hivyo anapokuja huko anakutana na viongozi wadogo, ina maana wao ndio wakumfanya nini na kumpeleka labda hapa hapa kuna hiki na hiki na hiki. Lakini wao kama wenyekiti na viongozi wengine wanajua kabisa hapa kuna changamoto. Walimpitisha nyuma nyuma kwa akampeleka, tukabaki tumesubaa hapa hivi.
Mnaambiwa mlienda Ausa, waliambiaje?
Au sawa alienda huyu alienda au hebu ongelea.
Sawa, yani Ausa, huyo mtu wa Ausa aliyekuja asubuhi amesema
Wewe alikuja asubuhi alivyotuambia tu, yani jibu la mwisho ni kwamba tu alisema kwamba kesho twende watu kadhaa idara ya maji.
idara maji ndio location ya.
Hatujui sasa tunataka kufanya nini.
Yani mwende, yani hamna maji hapa ila mwende idara ya maji.
Lakini hatuna maji, hatuna kitu chochote, hatuna maji. Watu tu wala nyumba zao kwa wamejenga, wana vyoo ndani lakini hawajawahi kuvitumia. Kwa sababu ya maji tu.
Hakuna maji.
Hakuna maji.
Wito wako kwa serikali ni upi?
Tunaomba tupewe huduma muhimu, maji, maji. Watoto wanaruka barabara, lami wanaruka barabara, hii lami ni gani? Hakuna nini zebra cross, hakuna kitu gani, watoto wanavuka barabara kule. Yaani akifika unasema asante Mungu.
Watu wanaenda kuchota maji kule.
Ndio, kuna maji bomba la jeshi kule chini kwa anavukia kule kwenda kuchota maji. Ndio kikaweka hichi kituo hapa angalau kidogo iwe ahueni, na ahueni tena imepungua tena bado imevutwa tena na kanisani, kwa hivyo maji hayatoki kama inavyotakiwa.
Sasa kama mama mnaamka saa 8 kuchota maji, ndoa sasa inakuwaje?
Ndio hivyo, ndio hivyo watu wanabaki watetemeka humo.
Saa 8.
Saa 8 watu wengi hapa ndio wajasiriamali. Wengine wanaenda masokoni saa 11. Amke usiku avizie maji, amke saa 11 aende akafanye biashara zake. Kwa hiyo inakuwa ni tabu.
Mimi naitwa Omar Idi Simbula, ni balozi wa mtaa wa Mlimani hapa, shina namba 18. Changamoto tulionayo ni maji, shida ya maji. Tuna miaka zaidi ya 6 tunafuatilia maji, hatujawahi kupata. Tuna fomu tumejaza kuanzia 2019 za maji, zipo humo ndani zimekaaga tu, miundombinu ya maji hamna. Ndio
Process ya kufuatilia zilikuwaje?
tumeshafuatilia,
Process ya kufuatilia ilikuwaje na changamoto ilikuwa ni nini?
ni ahadi, tunapewa ahadi lakini hazitimii. Ndio.
Ilikuwaje? Eleza, eleza, eleza.
Yaani ahadi hizo tukienda kwa idara ya maji wanatupa siku kwamba wanaleta watu na engineer wanakuja wanafanya survey, lakini wanatupa moyo kwamba wanakuja kutufungia, lakini wakiondoka wameondoka. Mwaka mwingine unakatika hivyo hivyo. Ndio.
Tukio la mwisho mlifanya mlienda wapi?
Tukio la mwisho tumeenda kwa mkuu wa mkoa juzi jana. Wakatuambia, nikapigiwa simu na dada mmoja ambaye ndio huyo mkurugenzi wa maji hapo idara ya maji. Akaniambia tutakuja asubuhi kesho, ambaye ni leo saa 4. Baadaye akanipigia simu akaniambia sitakuja, nimeitwa Almeru kule kwa mkuu wa wilaya, sijui kuna nini, kuna kikao huko. Kwa hiyo akasema kwamba atatuma engineer wake. Engineer amekuja, amekutana na wananchi. Akatupa ahadi kwamba analifanyia kazi, lakini akasema kesho asubuhi mimi nitoke na wananchi baadhi tuende ofisini kwao. Lakini baada ya hapo tunashangaa sasa kule ofisini kwake tunaenda kufanya nini tena? Bwana, ndio zile zile taratibu za kufuata tena ofisini. Sehemu ya tukio ni hii hapa. Si ndio? Kwa nini wao wasingekuja huku? Ndio maswali tunajiuliza.
Wanasema eti mlileta fujo.
Fujo hatujaleta na ameondoka kwa tumemsindikiza vizuri kabisa, hamna fujo iliyotokea. Zaidi ya mama kulalamika tu. Na hata hapa kuna mama moja juzi walikuwa wananyang'anyana maji saa 8 usiku, amevunjika mguu hapa. Wewe hamna vurugu yote iliyotokea. Ndio.
Mnaamini sasa nani anaweza akawasikia kilio chenu kikafika?
Labda mkuu wa mkoa ndio anaweza kutusaidia.
Zungumza naye sasa.
Kwa hiyo sisi tunaomba Makonda, mkuu wa mkoa aweze kutusaidia kilio hichi cha wananchi wetu, atutatulie shida hii, kwa sababu kila ngazi kuanzia akiwa Mrisho Gambo akiwa mkuu wa wilaya tuliahidiwa maji, akaja kuwa mkuu wa mkoa ahadi hizo mpaka sasa hivi ni mbunge. Wakaja mkuu wa mkoa mwingine akaondoka, mkuu wa wilaya mwingine akaja akaondoka, hamna, yani hamna utekelezaji.
Ile eneo lako la kaya ngapi?
Hapa linakaa zaidi ya 100 na kama 100 na inafika 140.
Zote zina maji.
Hazina maji.
Sasa maji mnateka wapi?
Tunaenda ng'ambo huko, tunavuka barabara, watoto wanagongwa na magari.
Kwa kweli kuma shida ya maji ni hatari sana. Kwa mimi nilikuwa sina maji kabisa. Juzi balozi wangu akanipigia simu akaniambia ulikuwa na shida ya maji, njoo maji yanatoka. Ilikuwa saa 7 saa 8. Nikatoka, nikaenda nikafunga mpira, maji ikawa yanaingia kwenye tanki. Sasa ilipofika kwenye saa 9 nikampigia nikamwambia mbona maji hayatoki? Akaniambia maji haiwezi kukatika saa hizi mpaka saa 12. Akaniambia hebu njoo. Tukaongozana, tukaenda kufungua maji, maji yakatoka. Kumbe maji yalikuwa yamefungwa. Na sijajua nani alikuwa amefunga hayo maji. Sasa ile habari naenda kutengenezea mpira ili maji yaingie, nikaanguka kwenye chemba nikabiringita mpaka chini. Ndio changamoto yetu ya maji ambayo tusaidie jamani, mkuu wa mkoa tusaidie, tunateseka. Saa nyingine unaweza ukatoka, mwanaume amelala, ukarudi ukaambiwa umetoka wapi, rudi ulikotoka. Maji gani ya saa 8? Mchana unakuwa wapi? Kwani msiende kuchota kule barabarani kule ng'ambo? Ndoa unakuta mafarakano, ndio hivyo.
Tusaidie.
Sasa mnasema maji yapo, baadhi ya maeneo hakuna maji. Sasa umbali wa kutoka kwenye hizi nyumba ambazo hazina maji na hapa ambako kuna umbali gani?
Kuna umbali sana. Kuna umbali kwa kweli. Maana kama huku hivi hamna maji, mtu avizie saa 8 usiku atoke huko pande mpaka kule. Si ni shida hiyo?
Huko kanisani.
Mtu anatoka huku nyuma, huku unajua kuna mlima bado, wanatoka wanapanda mpaka kule saa 8 za usiku.
Kwa hiyo wao waliona walete maji kanisani kwanza.
Sasa sijajua mimi maji ya kijiji, ila sasa wakatoboa kidogo na wao wapate. Sasa ndio hiyo inakuwa changamoto kule kwetu, wanatuambia sisi tuchote mchana au usiku. Sasa sisi huku mchana haitoki, tunapata usiku. Tukitoka kufungua tunakuta imefungwa, tunashindwa kuelewa.
Naitwa Arkadi Kimario, ni mkazi wa hapa Mlimani Kimindorosi. Kuhusiana na swala la maji, ukweli kabisa swala la maji limekuwa ni kero sana, hususan mimi binafsi. Kwa muda ambao maji yanatoka, unaweza kukuta kwa wiki yanatoka mara moja mara mbili. Mimi hata mke wangu sithubutu kabisa kumwacha aende akatafute maji, natoka mwenyewe usiku, na wakati huo asubuhi natakiwa nitoke niende kazini. Lakini kwa swala la hia upatikanaji wa hili bomba ni kwamba sisi kwa jitihada binafsi wananchi tulitafuta namna ya kupata maji tukashindwa. Lakini kilichotokea ni kwamba baada ya kufuata uongozi wote kupitia kwa mwenyekiti wa mtaa, diwani, hatukupata chochote, msaada wote kuhusiana na maji la maji. Lakini tukajiunga wananchi wachache tukafuatilia maji. Lakini nao AUSA kwa jinsi ambavyo walivyofanya, waliamua kutuletea kituo. Lakini kituo ni kwa mbinde sana, wakakubali. Lakini kile walipotupa kile kibali cha kupata kituo, walitupa pia maelekezo na masharti kwamba kituo hiki ni kwa ajili ya wananchi peke yake. Mtu yote haruhusiwi kutoboa bomba kwa ajili ya kupata huduma. Lakini mimi ni muumini katika kanisa langu hili hapa Katoliki. Lakini cha kushangaza, kwa sababu kanisa ni mahali ambapo ni pa kuabudia na ni taasisi, tulishawaomba muda mrefu kushirikiana na wananchi wanaozunguka kanisa, lakini hawakutoa ushirikiano. Sasa tulichokifanya kwa sisi wachache, ilibidi tufanye juhudi tupate maji. Lakini baada ya kupata maji, kanisa wakapita mlango wa nyuma, hatujui ni mlango gani, wakatoboa lile bomba. Na walipotoboa lile bomba, ikawa sasa tayari ni msuguano kati ya wananchi na kanisa.
Yaani wametoboa yale maji ambayo yaliletwa kwa ajili ya kituo cha wananchi.
Good, yeah, ndio. Sasa baada ya kuwauliza, tukabidi tuwaulize idara maji. Ausa tukamuuliza meneja ambaye alitupatia maji. Mbona tunaona tena kanisa? Akasema hiyo ni taasisi, kwa hiyo naruhusiwa kuchukua maji. Lakini meneja anaitwa Engineer Semba.
Meneja ni nani?
Baada ya kumwambia Engineer Semba, akasema kwa sababu hawa ni idara na ni taasisi, hatuwezi kuruhusu hatuwezi kuwanyima maji. Kwa hiyo wakatoboa maji.
Sasa mbona nyinyi waliwanyima kuyatoboa hayo maji kama wale waliokubalia?
Walisema tukiyatoboa maji na maana kwamba hayatafika mahali husika.
Kwa hiyo ila kanisani alifika.
Ila kanisani yalifika. Lakini yalipofika kanisani sasa, mimi nikiwa kama muumini nikajaribu kuongea na uongozi wa kanisa kwamba jamani, taratibu mlizotumia sio. Sasa taratibu mlizotumia za kupata maji sio sahihi, kwa sababu wakati tunatafuta hili bomba hamkushirikiana na sisi. Kwa hiyo mmefanya njia ambayo sio sahihi. Kanisa wakasema hakuna, nyinyi sio idara maji. Kwa hiyo walitumia idara ya maji. Sasa cha kushangaza zaidi leo, injinia yule yule ambaye alitupatia kituo anasema hajui bomba ambalo limeenda kanisani.
Wewe, anaye anashangaa kabisa.
Ameshangaa akasema sijui bomba lililoenda kanisani. Kwamba aliangalia kwenye, alituma, alipiga simu akaambiwa hili alipo kwenye nini? Kwenye mtandao.
Kwa hiyo ina maana yale maji hata hayalipiwi labda au?
Sasa cha kushangaza, kwa sababu kanisani wana mita lakini hatujui inasoma au la.
Asi amesema hayatambuliki.
Sasa ndio kwa mujibu wa meneja Engineer Semba anasema kwa ofisini kwake hakuna tawi la kanisa.
Huyo sema yeye ni nani yani cheo chake nani ya AUSA?
Ni meneja wa maji kanda hii.
Kanda hii ya Olasiti.
Ya, ndio.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi sasa mmeambiwa akatoa majibu gani huyo bwana injinia mkubwa?
Engineer majibu aliyotoa ni kwamba sisi tumemwambia tu kwamba wananchi tunachohitaji ni maji. Na tunachohitaji ni kila mtu apate maji nyumbani kwake, kwa sababu adha imeshakuwa kubwa.
Akawajibuje?
Akajibu akasema swala hapa maji kupata labda mpate tena kituo kingine. Tukamwambia kituo hakiwezekani.
Amesema mmemletea vurugu.
Hakuna vurugu, kwa sababu mimi na uhakika mimi nilivyokuja nimekuta ndo anaongea na wananchi. Nilikuwa nimechelewa kidogo. Lakini nikaendelea kushirikiana na wananchi wenzangu pia mpaka wakati anaondoka. Hakuna vurugu, ila tulichomuomba ni kitu kimoja, kwa sababu jana tumetoka kwa mkuu wa mkoa tukaahidiwa kwamba leo tutapata majibu.
Majibu tunayopata ni yale yale ya mwaka jana kwamba tuliofuatilia akatuambia kwamba tutapata maji kupitia tenki. Lakini majibu mambo mengine anasema kwamba eti kanisa wamekataa kutoa eneo la nini? La tanki. Lakini kanisa nikamuuliza, mimi nimeongea na padri wa kanisa. Akaniambia kanisa hamna hiyo taarifa ya kutafuta eneo ndani ya kanisa. Sasa nikamwambia sasa Semba, tunachotakiwa sisi wananchi tunataka maji. Sasa cha kufanya sisi tuletee tenki. Akasema hamna eneo la kujenga tenki. Tukamwambia sisi tuko tayari, kama serikali ya Mama Samia imeshindwa kabisa kutuletea maji na tenki hito shida, sisi wananchi tutachangana hizi shilingi 100 100 zetu tujenge tenki kwa ajili ya kupata maji.
Ili mpate tu maji hapa.
Ndio.
Na ni karibia nyumba ngapi? Kwa sababu inaonekana kama kakisiwa kadogo tu hivi.
Kwa kweli kwa wale ambao karibu wako njiani mwa barabara mabomba kuu wamejaribu kupata maji. Na kigezo chao cha AUSA wanasema mita 60 ndio upate nini? Upate maji. Lakini wengine tuko mbali na mita 60. Sasa takribani nadhani kwa takwimu naona kama kuna zaidi ya nyumba 100 ambazo zinahitaji maji.
Sasa viongozi huku wanawaambiaje? Si mna mwenyekiti, diwani, bwana wewe mbunge.
Kwa kweli mwandishi, kwenye swala la viongozi hapa tumechemka. Hususan kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kumchagua balozi, tuliona balozi ni mzigo kwa kweli. Tuliona balozi kama hatusaidii. Lakini baada ya kukaa kwa muda tukaona kwamba anayemkwamisha balozi asilimia kubwa ni mwenyekiti. Kwa sababu kila jambo ambalo tunamwambia balozi, balozi hana mahali pa kupeleka. Akimpelekea balozi mwenyekiti, mwenyekiti analifukia. Umeona? Sasa imekuwa sasa tumekuwa na ugomvi kati ya wananchi na balozi. Lakini balozi tunamshukuru Mungu sasa hivi tuko bega kwa bega naye.
Sio mzigo tena.
Hapana, balozi yuko vizuri. Tatizo sasa hivi ni mwenyekiti. Kwa sababu nakumbuka tena mwaka jana wakati tunashughulikia swala la daraja, tulikuwa pale na diwani, tulijaribu kutoa paza sauti kuhusu swala la daraja. Lakini huwezi amini, tulimwalika mwenyekiti pia hakuja. Alikuja diwani.
Huyo mwenyekiti wa mtaa wa Kimindorosi,
Mwenyekiti wa mtaa Kimindorosi. Sasa tunachoomba tu kwa serikali pamoja na chama kwa ujumla. Tunajua Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia dola. Sasa na tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu mwakani, lakini kwa hapa serikali au chama kwa ujumla watafute mbadala. Watafute mbadala kabisa wa mwenyekiti, watafute mwenyekiti ambaye yuko tayari kabisa kushirikiana na wananchi.
kwamba mwenyekiti hafai.
Mwenyekiti hafai. Yaani hanifai mimi, sio kwamba hanifai mimi, hafai mtaa mzima, kwa sababu hapa mimi binafsi wiki mbili zilizopita nimewasiliana naye kwa habari ya maji, nikamweleza kabisa, nikamwambia mwenyekiti, nakupa taarifa, tumejiandaa Jumatatu ijayo tunaenda kwa mkuu wa mkoa kudai maji. Wewe si unalifahamu ile? Akasema nalifahamu. Nikamwambia mwenyekiti, sasa tunafanyaje? Akasema na mimi nalijua, sasa ngoja tulishughulikie, ngoja niende kwa mkurugenzi nimpe taarifa mkurugenzi, ngoja nimpigie simu baada ya nusu saa nitakupa taarifa. Nikampigia baada ya nusu saa, akaniambia mkurugenzi yuko busy. Nikamwambia sawa, mtumie message basi hata ibaki hewani. Akamtumia message.
Unajua kweli alimtumia message?
Sina uhakika, ila kwa majibu yake ndio hayo alionipa. Lakini baadaye kadiri ya kuendelea kumsumbua mwenyekiti, mwenyekiti mwisho wa siku ananiambia tu bado nashughulikia, hapokei tena simu yangu mpaka ni sasa hivi.
Kwa jina naitwa Joshua Emmanuel, ni mkazi wa mtaa wa Kimondorosi. Kwa kweli sisi kero yetu kubwa ni maji, na swala la maji tumelifuatilia sana muda mrefu, na katika kufuatiliwa tunaahidiwa, ahadi zinaishia hewani, hatupati huduma. Imefikia wakati sasa jana kwenda kwa mkuu wa mkoa kuhusu swala la maji, tukaahidiwa kwamba tukaambiwa msifike kwa mkuu wa mkoa, kuna msaidizi wake pale, wakaongea naye akatuambia, akawapigia watu wa idara ya maji simu. Kuwapigia watu wa idara ya maji simu akamwambia kesho tutatuma engineer aje paka site. Engineer amekuja, ameangalia utaratibu wa maji, kazunguka, lakini bado hajatupa majibu yaliyokuwa yamekamilika. Ukienda pale idara ya maji ukafuatilia maji, unaambiwa nyie mko hifadhini. Sasa ndo tulikuwa tunaomba, je, basi hata kama tuko hifadhini, hifadhini panachimbwaga hata malambo ya ng'ombe wanywe maji. Basi na sisi tuchimbie hata malambo tupate huduma ya maji. Tunateseka, tuna miaka kuanzia 2015 tunavuka barabara East Africa. Tunapishana na magari. Tunaogopa hata sengine kutuma watoto wafuate maji kule kutokana na changamoto ya maji. Kwa hiyo sisi tunachokiomba ndugu yetu Makonda atusaidie kwa janga hili la maji lililotupata, tunateseka.
Tunateseka, tunahitaji huduma na tuko tayari kama wataweza kutuletea huduma ya maji, sio tunachota bure. Uniti zao, pesa zao zitakuwa zinakwenda kwa wakati na kila mmoja apate huduma ya maji.